Akizungumza katika maadhimisho hayo, mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Ahmad Masauni amesema kama wananchi wataamua kufuata sheria zilizowekwa, ajali zitapungua. Aidha, amewataka wakala wa viwango nchini TBS kupima ubora wa magari na matairi yote yanayoingia nchini ili kupata bidhaa zenye ubora zitakazosaidia kupunguza ajali za mara kwa mara.
Hivyo jeshi la polisi na wasimamizi wengine wa sheria, endeleeni kuchukua hatua kali na madhubuti za kukabiliana na hali hii bila kumwogopa wala kumwonea mtu yoyote. Makundi yote ya watumiaji wa barabara yana wajibu mkubwa yanapozitumia barabara zetu. Tambue kuwa wote tunawajibika katika kupambana na kuzuia ajali za barabarani. Hivyo inatubidi tushirikiane kuelekezana na kumwonya kila mmoja wetu anapovunja sheria na kanuni za usalama barabarani.
Takwimu zinaonyesha kwa miaka mitatu mfululizo ajali ni 46,536 ambapo waliofariki ni 11,230, waliojeruhiwa ni zaidi ya 44,000, na kwa mwaka wa 2016 mpaka kufikia mwezi Septemba ajali ni 6,971 huku vifo vikiwa ni 2,217 na waliojeruhiwa ni 6,421.
Maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani yanalenga katika kuwaelimisha na kuwakumbusha watumiaji wa barabara wote wajibu wetu na namna na jinsi ya kuzitumia barabara zetu kwa usalama zaidi. Aidha, kuwaelimisha na kuwakumbusha watumiaji barabara wote juu ya madhara yanayotokana na uvunjifu wa sheria za usalama barabarani ambao unapeleka kuzagaa kwa ajali hapa nchini, na madhara yake kama ambayo tumekuwa tukiona ni vifo na majeruhi.
Rose Mweko, ITV, Geita.